Kwa majina naitwa Sarah Mwangi kutoka mji wa Nairobi, Kenya, na niko hapa katika nchi ya Tanzania kuwaletea hizi products ambazo ni nzuri sana kutoka kwa kampuni inayoitwa Grass International. Grass International ni kampuni ambayo inatengeneza madawa ya hali ya juu ambayo ina lishe katika mwili wetu na pia ina uwezo wa kuponya magonjwa. Niko hapa nchini Tanzania ili kuweza kuwaletea hii ujumbe na kuweza kuwafunza vile hizi products zinafanya kazi, maana zina umuhimu sana katika maisha yetu na katika hali yetu ya kiafya. Nitaweza kuongea tu kidogo kuhusu products ambayo ni kama ni zina msingi katika kusupport mwili wa mwanadamu, na mojawapo ya products hizo ni moja ambayo inaitwa probiotics. Probiotics ni zile bakteria nzuri ambazo zinaishi kwa mwili wa mwanadamu ambayo ina nguvu ya kukinga mwili wa mwanadamu kutokana na bakteria wale wabaya ambao wanaleta magonjwa. Bakteria hawa wanaishi kwa wingi katika tumbo ya mwanadamu, na wakati unakosa hizo bakteria unapata magonjwa yanakuwa ya kwa kasi sana katika mwili wako, haswa magonjwa ya tumbo, magonjwa ya damu, mzunguko wa damu, magonjwa ambayo yanaleta arthritis na mambo mengi. Hata vile unavyohisi katika hisia zako pia zina kontroliwa na hizi bakteria ambazo ziko katika tumbo. Na kwa sababu ya maisha ya mwanadamu ya kila siku, tunapata kuwa vile vyakula ambavyo tunakula hazisaidii hizi bakteria kukua kwa hali inayofaa. Kwa hivyo zile chakula tunakula inachangia kwa hali kubwa kuweza kuua bakteria ambayo inafaa iweze kutuchunga ama kutulinda kutokana na magonjwa. Na ninapoongea juu ya probiotic kama good bacteria ama wale friendly bacteria, ninaongea juu ya hii product inaitwa probiotic na imetengenezwa na kampuni ya Grass. Kwa hivyo hii product wakati unaitumia, hata ukiwa na zile vidonda vya tumbo utapewa, na kwa kutumia tu vidonge mbili unapata nafuu kama kwa muda mfupi sana, kama dakika 10 unakuwa umepata nafuu. Kwa hivyo hii product inasaidia sana kwa magonjwa zote. Hii ni product moja ambayo tunapea mtu yoyote, si tu mtu ambaye ana shida ya tumbo, lakini mtu yoyote anao shida ya mzunguko wa damu, mtu yoyote ambayo ana shida ya mifupa, mtu ambaye ana shida ya ngozi, mtu yoyote ambaye ako na shida hata ya kuumwa na kichwa. Maana katika tumbo yetu ndio mambo yote yanafanyika. Tunapokula chakula, hapo ndio njia ya kwanza ya mwili wetu kupata virutubishi. Tunapo tumbo zetu zikiwa na shida ya kuweza kutafuna na kuweza kutumia hiyo chakula, mwili wetu wote utakuwa na shida. Kwa hivyo kinga ya kwanza na hata mahali ambapo mwili unapata virutubishi ni kupitia kwa tumbo. Kwa hivyo magonjwa yote pia yanaanzia katika tumbo. Kwa hivyo ni lazima kwanza, kabla tujaanza matibabu yoyote, tuangalie hali yako ya tumbo kwa kukupatia bakteria ambayo itaweza kukukinga na maradhi, na pia itasaidia kuweza kumemenya ile chakula kwenye tumbo, na pia kuondoa zile bakteria mbaya katika tumbo na kuondoa gas na acid na yale mambo yote ambayo yanakusaidia yanakusumbua katika tumbo lako. Na kwa kweli tumeshuhudia watu wengi wakipata nafuu kwa kutumia hii product tu, na tukiongezea mengine kulingana na shida ambayo mtu anaweza kuwa nayo anapata nafuu kwa njia ya haraka na njia ya maajabu. Kwa hivyo hii ni product ambayo mtu yoyote, awe mtoto, awe mtu mzima, awe mzee, anatakana kuwa nayo ili aweze kufaidika na zile bakteria nzuri katika mwili wake. Wakati unakosa bakteria, magonjwa yataongezeka na utakuwa na shida tele tele. Kwa hivyo hiyo ndio product ya kwanza ambayo ningependa kila mmoja aweze kujua na kuitambua na hata kuielewa. Maana usipoelewa kitu huwezi jua manufaa yake. Kwa hivyo ni muhimu uielewe na uweze kuitumia vile inavyostahili. Product ambayo inayofuata ni product ambayo inaitwa Broken Ganoderma. Inaitwa Broken Ganoderma ambayo inatolewa katika mmea ambao inaitwa mushroom. Hii mushroom ni mmea maalum, si ya kukula kama kwa chakula, lakini uyoga, yani ni mushroom, ni uyoga ambayo inatumika kama dawa. Kwa hivyo unaitumia kwa kiwango kidogo tu, inatibu magonjwa, na inatibu magonjwa kwa kutoa uchafu kwenye mwili, kwa damu inatoa uchafu kwa damu, inatoa uchafu kwenye figo, inatoa uchafu kwenye ini, inatoa uchafu hata katika ubongo wako. Kwa hivyo wakati unatumia hii Ganoderma unaweza kupata nafuu, maana mili zetu tunapata magonjwa kwa sababu ya kuwa na uchafu mwingi katika mwili. Inatoa mpaka uchafu ambao zinaletwa na njia za maisha ya kisasa kupitia kemikali ambayo imejaa kwenye mwili, inatoa hiyo uchafu wote. Ni mzuri kwa wale watu wanao kansa na wale watu ambao wana maumivu ya mwili ambayo huwa ishi kila siku anaumwa tu mwili. Hii uyoga ambao ni inaitwa Ganoderma inasaidia sana kwa kupunguza maumivu na kupunguza uvimbe kwenye mwili ambao unakaa na ndani. Kwa hivyo ni product muhimu sana, kila mtu aweze kuijua na kuweza kuitumia na kuweza kuifurahia. Product nyingine ambao pia ningependa watu waweze kujua inaitwa Vitamin E. Vitamin E ni mafuta ambayo inasaidia sana mwili iweze kukosa kuwa na uchungu. Haswa ni nzuri kwa wanawake maana inawatengeneza ngozi na pia inatengeneza mwili uache kuwa na uvimbe na maumivu ya ambayo yanatokana na shida za kimama. Kwa hivyo wakati unatumia hii product na uchanganye na mengine kulingana na matatizo yako, utapata nafuu kwa njia ya haraka na we kweli utakuwa ni mtu wa kufurahi, maana shida mingi itakuwa imeondolewa na hii product na utaweza kufurahi. Katika grass tuna vinywaji vingi, vingine sikuweza kufika navyo hapa, lakini mojawapo tuna product ambayo inaitwa Maca Coffee. Imetengenezwa kutokana na coffee ya kutoka nchini Ethiopia, na pia imetengenezwa na maka ambayo ni ya hali ya juu. Maka ni product ambayo ni ya organic product ambayo inasaidia sana katika kusaidia mwili kuweza kupata nguvu bila kuwa na shida yoyote. Ni kinywaji ambao unaweza furahia wakati wowote, iwe asubuhi iwe jioni. Pia nayo maka inafanya mtu aweze kulala vizuri, alafu inasaidia pia ubongo kuweza kukua na sharpness.
Inakuwa yani unakuwa ukui bongo lala, ya unakuwa hata kufanya kazi yako kusahau yote inaisha. Kwa kutumia Maca Coffee utajipata kuwa unakuwa na uchangamfu na unaweza fanya kazi zako kwa njia nzuri na yenye bila maumivu, na pia utaweza kuchangamkia maisha. Pia kwa wale ambao wako na nguvu ya chini, tunasema tunaita libido, zile nguvu za kiume na pia hamu za ambazo wamama wanakosa. Wakati unatumia maca powder, hizo hamu na nguvu zinarudi kwa njia ambayo haiwezi kukudhuru na njia ambayo ni nzuri na njia ambayo huwezi kosa kufurahia. Hii omega 3 ni nzuri sana kwenye afya ya ubongo, afya ya viungo na afya ya mwili mzima, maana inatoa vichomi katika mwili. Kwa hivyo ukiwa ni wewe mtu ambayo ukiamka asubuhi una vichomi katika viungo vyote, mgongo unakuuma, unakuchoma choma, omega 3 inasaidia sana na inasaidia kuweza kutoa hiyo vichomi. Omega 3 ni kati ya mafuta ambayo mwili unauhitaji sana kwa wingi. Ni ile mojawapo ya the good cholesterol ambao mwili unahitaji ili iweze kufanya kazi inavyostahili. Wakati unakosa omega 3 uko katika shida, kwa sababu utakuwa na shida katika viungo vyako, utakuwa na shida ya kusahausahau, utakuwa na shida ya kuumwa na kichwa, utakuwa na shida wa moyo kupiga kwa kasi, utakuwa hata na shida ya arthritis, utapata shida kama hiyo na hata wa mwili kuuma. Kwa hivyo ni mzuri kutumia omega 3 kila wakati ndio uweze kupata afya na raha katika maisha yako. Hivi vingine nitaweza kuguzia tu kwa ufupi. Ukiwa na arthritis, hii glucosamine ni nzuri sana na ni mzuri utumie, pamoja na moja ambayo inaitwa milk mineral. Ya ukitumia hii iko na hii milk mineral ina nguvu ya kukupatia zile madini ambayo mwili inahitaji kuweza kutumia katika viungo na hata katika kuzalisha cells mpya katika mwili. Hii nayo ni ina nguvu ya kupunguza uchungu na kuondoa maumivu viungoni na mwilini. So hii glucosamine ni nzuri sana kwa wale watu ambao wana maumivu ya viungo na kadhalika. Chitosan ni pia imetengenezwa kutokana na mimea ambayo ni ina asilia ya uyoga na inasaidia sana kwa kuweza kutoa mafuta kwenye mwili. Inavuta mafuta na inakaa nayo na inatoa bila kuweza kuingia kwa mwili. Kwa hivyo chitosan kwa wale watu ambao wako na shida ya juu ya cholesterol, wako na shida ya mafuta kujaa kwenye ini, hii ni product ambayo unahitaji kuitumia. Wale wanao shida ya mwili kuwa nzito kwa sababu ya mafuta mingi, hii ni product ambayo utaifurahia na itakusaidia sana sana. Nikitaka kumalizia, product za Grass zimetengenezwa kwa njia ya asilia kupitia viungo vya kiasili ambavyo havina kemikali na ni lishe ambayo ukitumia inaweza kufanya mwili wako ukapata afya na uzima, ukaondoa maumivu na pia ikasaidia mwili wako ikapata virutubishi ambayo inakosa, ambao vinasababisha magonjwa katika mwili wako. Kwa hivyo ni mzuri kwa kila mmoja aweze kujua zaidi kuhusu hizi product, maana ni za manufaa sana na zitatusaidia wote. Zimetusaidia wengi, tumezitumia na tunafurahia matokeo yake.
Naam. Kuna dawa ambayo umezungumza kwamba inasafisha ubongo, labda ubongo unachafuka vipi, yani mpaka kwamba iwepo dawa kwa ajili ya kusafisha ubongo?
Ubongo unachafuka kwa njia mingi, maana tunapoishi yale hewa ambayo tunavuta iko na uchafu, kama zile uchafu ya zile machuma nzito inaitwa mercury, lead ambayo zinapatikana katika uchafu wa moshi ya gari katika miji zetu, na pia katika kemikali ambazo zinatumika kupanda mimea zetu kama mbolea ambayo zina kemikali. Hizi zote zinapoingia katika mili zetu, kitu ya kwanza inaenda ni kuingia katika ubongo zetu na kukaa pale na kuifinyilia. Inachukua control. Ubongo zetu zinakosa kufanya kazi kwa sababu imefinyika na hizi metals. Kumbuka hizi metals haziwezi ondolewa kwa njia rahisi mpaka ipate zile virutubishi ambao zinaweza kuvitoa. Pia uchafu unaingia katika mwili yetu kupitia maji ambayo tunakunywa. Maji mingi ambayo tunapata ni kutoka kwa mito na zile kemikali zinazo
Hapo hapo kwamba yaani kwamba maji unapokunywa maji machafu labda yanaathiri vipi ubongo, yani moja kwa moja, kwa sababu tunachotaka kujua ni ubongo unavyochafuka, ubongo kama ubongo ukiacha mwili, yani kwamba maji sasa yanahusiana vipi kati ya kuchafua ubongo?
Maji ina uchafu ambao umetokana na maisha ya kisasa. Kuna zile viwanda ambao zinatupa uchafu wake bila kuangalia. Hii uchafu ukikusanywa na maji wakati kuna mvua zinateremka mpaka katika mito zetu na bahari zetu na hata ziwa zetu. Wakati unatumia maji kutoka katika maji utapata hiyo, maana hakuna, si rahisi kuzitoa kwenye maji. Unaona? Na wakati unaendelea kukunywa hiyo uchafu inaendelea kuongezeka siku baada ya nyingine. Mwishowe tukikuangalia mwili tunapata kuwa una chuma ambao ni nzito katika mwili wako ambao mwili hauna nguvu ya kuitoa. Ini haina nguvu ya kutoa hizo chuma mpaka wewe mwenyewe ukuje uisaidie kulingana na chakula ambayo unaitumia. Na sio chakula ya kawaida tu, lazima utumie chakula maalum ambayo itaweza kukusaidia kuosha ini na kuosha ubongo ili hiyo uchafu ambayo imekwama, ambayo haiwezi tolewa katika njia ya kawaida ya mwili kuosha damu, inaweza kuondoka bila kazi ngumu.
Kwa ufupi sana, labda ukiacha na ini, mwili, nini, yani ni changamoto gani au athari ipi ambayo mtu anaweza akaipata kama ubongo umechafuka?
Athari ambayo utapata kama mwili au ubongo umechafuka ni kuwa utaanza kupata magonjwa ambayo yanaathiri ubongo. Mojawapo ni kusahau. Utapata mtu anasahau, ana kitu kama hii ameiweka pale na amesahau kabisa, ama ameishika mkononi na amesahau kabisa kuwa ameishika na anaitafuta. Ikienda mbaya sana huwa inakuja inaleta magonjwa kama ile ya magonjwa ya kupoteza fahamu kabisa, mpaka hata huwezi mtambua hata mtoto wako, maana imeshikilia ubongo ikafinyilia kabisa. Sasa ubongo haifanyi kazi yake, unaona, inaitwa Alzheimer. Na pia kuna magonjwa mengine kama Parkinson disease. Hizi magonjwa yote yanasababishwa na shida katika ubongo, na mojawapo ambayo inaleta hizi shida ni zile uchafu kwenye mwili. So wakati unapunguza uchafu na pia unaweza kufungua ubongo wako uweze kupata virutubishi na iweze kufanya kazi ambayo inastahili kufanya ya kuweza kukufanya uweze kuwa mtu mkamilifu. Kwa hivyo ukiwa una haja na hizi products ama unahitaji maelezo zaidi, ni mzuri uweze kutucontact. Tuko hapa Tanzania. Na namba yetu ya simu ni 0686777251. Namba yetu ya simu ni 0686777251.